Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaongea kwa masikitiko kidogo kutokana na kamanda wetu mmoja kutoka Songea anaitwa Alexi Tewele, ameshikiliwa na jeshi la polisi, amekamatwa na polisi, jeshi la polisi kwa kosa la kutetea na kuhoji kuhusiana na ndoa za jinsia moja, amini ushoga na usagaji. Mimi nataka niseme kwamba nitoe tu rai kwa mamlaka, nitoe tu rai kwa mamlaka na serikali kwa ujumla kwamba hamwezi mkazuia uovu kwa kutenda uovu zaidi. Dawa ya uovu ni kuacha uovu kabisa. Ni dawa moja tu. Dawa ya uovu ni kuacha uovu, wala sio kuwakingia kifua waovu au kusimama upande wa waovu, kuwatetea, kuwapa haki. Ili swala la ushoga na usagaji, hata kama mkitunyamazisha sisi, yupo Mungu kutokana na kelele tunazozipaza, na ninakuletea muda sio mrefu sauti za watu hata ambao hamkuzania kama wanaweza wakawa kinyume cha swala la ushoga na usagaji. Yupo mtu anaitwa Nabii Tito, nitakuletea sasa hivi, anakuja kuongea kwa habari ya ushoga na usagaji, jinsi ambavyo anakemea na amewataja watu wote, na yeye mwenyewe alivyokuaga shoga toka mwaka 1988 ameeleza ushuhuda wake na ametaja tabia za watu ambao ni mashoga. Kwa hiyo mashoga tunavyosema kwamba wametapakaa katika nchi hii ni wengi, sio kwamba tunaongea ni kama tunalopoka tu, hatuna ushahidi. Yupo ambaye ametoa ushahidi kwamba tabia za kishoga ni moja, mbili, tatu, na amewataja wazi wazi wahusika na wanaoharibu kizazi cha Tanzania. Sasa tunasema mamlaka, mnachukua hatua gani juu ya watu kama hao? Mamlaka, mnachukua hatua gani juu ya watu kama hao? Kwa maana ipo sheria imetungwa kwamba watu kama hao wachukuliwe hatua. Hatuoni hatua zozote, na wapo wanalandalanda mtaani wanazidi kuharibu kizazi hiki. Mnatuambia kwamba tulinde tamaduni zetu. Tutazilindeje tamaduni zetu? Je, mnataka sisi tuanze kuuana wenyewe kwa wenyewe? Kwa sababu wengine kitendo cha ushoga na usagaji hatukipendi kabisa. Wengine tunaweza tukachukua hatua ambazo ni kali tukamuua hata huyo shoga, baadaye sheria zenu zikaja zikatugeuka. Mimi ninachotaka, ninachoomba kwenu, ninachokitaka kwenu, mamlaka na serikali muweze kuchukua hatua kudhibiti swala hili. Muangalie sheria zenu ambazo zimefanyiwa marekebisho, hiyo sheria ya ushoga na usagaji, muiangalie hiyo, muweze kuisimamia na kuchukua hatua juu ya wote wanaojihusisha katika vitendo vya uovu. Awe ni mtu mwenye pesa nyingi, awe ni nani, kama alivyoongea Nabii Tito, anakuja sio muda mrefu na kuletea ushuhuda wake ni mrefu. Uwe mvumilivu kusikiliza ushuhuda wake.
Mimi cha kwanza kabisa, kitu kikubwa, nilikuwa shoga. Miaka tokea mwaka 88 hivi ndo nilianza kuchezewa chezewa, nikaharibiwa na watu. Kwa hiyo nikazoea ile mchezo, nikazoea mpaka tipu hii nimezoea mpaka mwaka juzi nilipokamatwa nikawekwa gerezani, ndio nikapata ufunuo wa Yesu Kristo kwamba nitubu. Kwa hiyo sasa hivi nimeokoka na ushoga nimeweka pembeni. Kwa hiyo namwamini Yesu ni Bwana, na niko hivi kukuhakikishia kwamba hii dunia kuna watu wanatembea wanaona wanawake lakini wanaume. Huwezi jua wewe. Mimi nilikuwa huko. Wale makahaba wanaojiuza kwenye makasino, wewe unajua kama ni wanawake, wengi ni wanaume. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa naenda kasino, nakaa, najipaka wanja, nimevaa na nini, nimevaa tight vizuri na nini, nikifika pale mtu anakuja kuninunua, anakwenda na mimi kule. Kuna mwingine wamenizoea sasa, kama Wahindi wanakuja kunichukua, wananunua, wananipeleka kule. Kwa hiyo wale wananunua ndio mashoga wenyewe. Ndio maana mkuu wa mkoa alisema hivi, wakamatwe mashoga. Unajua alisema wakamate mashoga, shoga. Ukikamata mashoga ndio mabasha hao hao utakuwa umekamata. Kwa hiyo mimi nasema mimi nimeokoka, ndio maana nawalilia mashoga na waache ushoga. Ushoga ni kitu kibaya.
Kibaya, kwa sababu shetani anatengeneza nguvu ili kwamba binadamu wote wamuasi Mungu kwa ushoga kama Sodoma na Gomora, ili Mungu achome moto dunia. Lakini Mungu na hakika alitaki hilo, ndio maana nabii tumetoka kule kwenye ushoga, sasa hivi nimeokoka, naamini Yesu ni Mungu. Amen. Naitwa Nabii Tito. Na kampeni nzito duniani ya kupiga vita ushoga, usagaji. Hiyo ndio laana kubwa. Na ni kundi kubwa sana lipo duniani linapishana na Mungu. Kwa hiyo nimesimama kujitoa, natembea kila mkoa. Kila mkoa natembea kupambana na hii hali kwa shida, kwa tabu, lakini kwamba siri ninayoijua lazima niwaambie watu wawe makini.
Umeanza lini safari hii?
Hii safari ina muda kitambo, Dar es Salaam kote huko, Arusha, Moshi, wote natembea. Kwa hiyo hii safari sio ya siku moja na bado mpaka mwisho wa maisha yangu. Yeah.
Na mpaka sasa hivi umeshatembea mikoa gani mikoa gani?
Nimetembea nani Mwanza, Shinyanga, Tabora, nimeenda Kigoma, Arusha, Mbeya, alafu nimeenda nani kuna sehemu inaita Moshi huko, hadi vijijini nimeingia ingia kidogo. Alafu kuna Dar es Salaam yote nimevuruga. Morogoro hiyo. Kwa hiyo sasa hivi niko safari tena naelekea Mbeya. Kwa hiyo nahakikisha mpaka Mbeya wote wajue kinachoendelea. Kwa sababu ujue hii jambo sio la kulemba. Sio la kulemba kabisa. Na tukiwa bize tukanyamaza kimya tumekwisha. Ujue ufilaji sasa hivi unaendelea kwa kasi sana. Na sigino kubwa yao ni hiyo tu. Wanaforce kwenye mashule, wanaforce kwenye vikundi, wanaforce, yani ni mradi mkubwa na umekamatwa na watu wakubwa. Ndio maana wasanii wote unaona wasanii wote wale Wasafi, sijui wasanii wote wanafilana wale. Hakuna msanii ambaye filani.
Ili la kwa wasanii kufanya vitendo hivyo, umejuaje vitu hivi?
Ndugu yangu, umesikia? Ndugu yangu, kama unataka kujua mtu yoyote anayefirwa anakuwa na mambo ya kike, mambo yake yote ya kike unayaona. Na vile vile tunaona kabisa. Nakwambia hivi, ni mtandao mkubwa na mtu yote ukimwona ana urafiki na Wamarekani weusi, ujue huyo mtu anafilana. Ukimwona ana urafiki na Wamarekani, ndio maana angalia hata wasanii wakubwa wanaga wake, wanashiki na wanawake kiujanja ujanja, waonekana wanawake, lakini wanawake. Wewe kama na maisha yako unaweza kama una mke. Diamond yule pale ana milioni kibao, lakini hawezi kukaa na mke mpaka apate mwanamke wapatane ambaye yuko kwenye kundi lao, na huyo mwanamke awe msagaji ndio anapatana. Kwa hiyo Diamond naye yuko duniani hapa, yuko Tanzania katika kuharibu kizazi hichi chote, kwa sababu yeye ni bosi wa kusapoti kufilana. Kwa hiyo hata serikali ikiongea juu juu tu ikaacha nyimbo nyimbo za kipuzi puzi hizi, tumekwisha. Kwa hiyo hili jambo sio la mchezo. Yaani hapa ni moto unakuja Afrika kwa nguvu zote. Kwa sababu hili jambo la ushoga na usagaji, wapo viongozi ni mashoga, wapo viongozi wasagaji. Umeelewa? Ndio maana unakuta jambo zito kama hili hapa, lakini haliinuliwi kwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vibaya vinaendelea. Kwa hiyo nakwambia kwamba ukiona wale wasanii wote, rafiki zake wote, hata kuna rafiki mmoja alikuja juzi, ameimba na nani, na huyu hapa nani, Awilo yupo yule, yani yupo kama mwanamke yule. Yule Punga, Awilo Punga, yani mashoga tu wanakutana. Kwa hiyo ni mpango wa kutumaliza. Kwa hiyo kwa cha kwanza serikali ipige vita kabisa nyimbo hizi zote, isimamishe wasanii wote. Yani hilo kwamba la kwanza. Na iwafilisi. Kwa hiyo tutakuwa tumeshinda hapo. Lakini kama tunaongea tu sio nani, nakwambia hivi jambo litaendelea kwa kasi na watamalizika watu. Umesikia ndugu yangu? Kwa hiyo mimi hapa nabii natembea nchi nzima. Nimejitolea kufa kuliko kuishi katika kizazi kichafu hichi. Heri nife kuliko kuishi katika kizazi kichafu. Kwa hiyo mimi napambana kwa nguvu zote nchi nzima, na damu yangu ikimwagika ndio moto utawaka duniani. Umesikia? Kwa hiyo nakuomba bwana, na waandishi wa habari wengi nao wapo katika mkondo wa kufilana. Lazima tuseme. Wewe unaona kina Juma Lokole wale, kina nani wapo kibao. Kwa hiyo sasa no, hata hili jambo hili naona mimi naongea hapa, lakini utaenda kuliedit ili ufiche fiche. Kwa hiyo yani mimi ninachosema kwamba mkae mkijua kabisa hili janga sio janga la kawaida, litalamba kizazi chako, mjukuu wako, mtoto wako, italamba, itafuta kizazi chote. Kwa hiyo mimi napambana kupiga vita. Ndio maana hili neno limeandika hapa. Hili neno sio neno kwamba nimetoa kichwani, limeandikwa kwenye maandiko haya.
Mungu ameandika hivyo hivyo, wale wao wafilaji. Na ukisoma hii hapa Walawi inasema kwamba mtu anaofilwa na mtu na mfilaji wanatakiwa wauawe. Ndio sheria inatakiwa tugwe bungeni. Sio porojo porojo nini, tungeni bungeni. Mmekuta watu wanafilana, kamata, wanyongwe basi. Hilo ndio msingi. Na hilo jambo ninalosema kama tukinyamaza kimya tumekwisha. Wewe watu hawana huruma, wanafila watoto wetu wadogo. Watoto wadogo wanatoa mavi. Watoto wadogo wanateseka. Alafu wa Tanzania mnaishi tu, mnakula bata, mnafurahia. Ndugu yangu likimkuta mwenzako naye itakukuta liko kwako. Kwa hiyo take care, ndio hilo nimemaliza.
Asante sana, asante.
Nimalize kwa kukwambia na kusema kwamba kama mmomonyoko wa maadili utaongezeka kwa kasi, utazidi kuwa mkubwa katika taifa hili la Tanzania, kama tunavyoona sasa ushoga na usagaji unavyozidi kuenea kwa kasi katika taifa hili. Nataka nikwambie, hakuna maendeleo yoyote yanayofanywa katika taifa hili utakaokuja kuyafurahia. Hakuna maendeleo yoyote yanayoendelea kufanywa katika taifa hili utakaokuja kuyafurahia. Kama tunavyosikia tumekopa hela, tunajenga, tunaboresha kile, tunaboresha kile, lakini kama maadili yataendelea kuharibika, mmomonyoko wa kimaadili utazidi kuongezeka kwa kasi katika taifa hili. Nataka nikwambie, hakuna kitu utakachokuja ukifurahia. Utatamani kufa kama wanavyosema akina Nabii Tito hapo. Anasema hii nchi bora kufa, bora damu yangu tu nife kuliko kuishi kwenye kizazi kichafu namna hii. Nataka nikwambie, utatamani kufa, utatamani kufa kuliko kuishi katika dunia iliyochafuka, kwa sababu msingi mkubwa wa maendeleo yote katika taifa lolote ni maadili, maadili mazuri. Kama maadili yataendelea kuwa mabaya, mmomonyoko wa maadili utaendelea kuzidi kwa kasi, hakuna kitu utakachokifurahia, utatamani kufa, sawa na maandiko yanayosema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kuna siku utakuja kuwakumbuka waliokufa kwamba wana heri kuliko mimi kuendelea kuwa hai na kuishi katika kizazi kilichoharibika namna hii. Amen.